Mimi ni Sudi Mnette, leo na mtunzi wa kitabu In the Name of the President, akimaanisha kwamba maagizo kutoka juu au maelekezo kutoka juu. Eric Kabendera ni Mtanzania huyu ambaye kwa hivi sasa anaishi uhamishoni nchini Uingereza, yuko mji wa Kent magharibi mwa jiji la London. Eric Kabendera, karibu katika kipindi hiki cha Kinagaubaga.
Ninakushukuru sana ndugu yangu Sudi Mnette. Kumbuke baada ya kutoka jela mwezi wa pili 2020 kulikuwepo na masharti ambayo nilitakiwa kuyakamilisha. Sharti la kwanza ilikuwa ni kulipa pesa ambazo nilikuwa natakiwa kulipa kama sehemu ya makubaliano kuniachia kutoka mahabusu. Pili, sikuweza kusafiri kwa sababu hati zangu za kusafiria nilikuwa sina kibali, nilitakiwa nisafiri nikiwa na kibali cha serikali wakati huo. Kwa hiyo tulifanya haraka kuweza kulipa hili deni kwa sababu hali yangu ya kiafya ilikuwa mbaya sana na nilitakiwa kusafiri kwenda nje ya nchi, nchini Uingereza ambako kwa miaka mingi nimefanya kazi na nilikuwa na marafiki na pia nilikuwa naamini taasisi za kutoa afya za hapa kwamba wangeweza kunisaidia kujua tatizo ni nini.
Uliondoka kwa kitu ambacho kinajulikana kisheria plea bargain, yani ulitakiwa ukiri makosa yako na yawe mazungumzo ya kulipa pesa, na ukatakiwa kulipa kiasi cha fedha ya Kitanzania milioni 350 hadi milioni 400.
Ndio. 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 Pesa zote tulizikamilisha, tulizitafuta, tulipata marafiki wakatuchangia, tukauza mali tulizokuwa nazo.
Kwa tafsiri yake ni kwamba umekiri kosa na ukakubali kulipa fedha hizi kama kikombozi. Maana yake ulikuwa mtuhumiwa na ulishtakiwa kwa mashtaka ya kweli.
Inawezekana watu wengi wakahisi ilikuwa hivyo, lakini tu ndugu Sudi nikukumbushe kwamba asilimia takriban 95 ya watu wote tuliokuwa jela wakati huo walitoka kwa makubaliano, mazungumzo na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Serikali ilitumia nafasi ya kuwakamata watu na kuwatia ndani kama biashara. Ukumbuke rais aliyepita Magufuli alitangaza wazi wazi kwamba mtu yoyote ambaye hatokubali kutoka kwa kufanya mazungumzo atakaa jela na kuozea huko huko. Kwa hiyo kama mkuu wa nchi ameshatoa maelekezo ya namna hiyo, hata kama ungeendelea kung'ang'ania kwamba unataka haki itendeke, labda haki yako ungeipata baada ya miaka 20 au 30. Na mimi matatizo ya kiafya niliyokuwa nayo, mazingira ya kisiasa yaliyokuwepo, na ujue unapokuwa jela sio wewe tu, kuna ndugu, jamaa, marafiki, kuna wategemezi. Ukumbuke mama yangu alikuwa amefariki tu kwa sababu sikuweza kuwepo, alipata kihoro, aliumia kwangu kuona kwamba nafungwa kwa kila alichokiamini kwamba makosa yalikuwa ya kubambikwa. Kwa hiyo mazingira mengi mapana yote yalinilazimisha kuona kwamba namna pekee ya mimi kupata uhuru wangu ni kuulipia.
Yuko mtu miongoni mwenu alikaidi kutoa kikombozi na baadaye akatoka.
Kesi ya Rugemalira ilikuwa ni kesi tofauti kwa kiasi kikubwa sana na kesi yangu. Kesi yangu ilikuwa inahusu matatizo yaliyonikumba kutokana na kazi yangu ya uandishi wa habari, na kesi ya Rugemalira ilihusu mgogoro wa kibiashara ambao umekuwa ukiendelea Tanzania kwa zaidi ya miaka 25. Bahati iliyotokea ni kwamba rais aliyekuwa madarakani alifariki. Kwa hiyo na rais aliyeingia madarakani wakati huo alijenga hoja kwamba hakutaka kuonea watu wasio kuwa na hatia au ambao aliamini katika mazingira yao ya kukamatwa ya kufuata sheria. Kwa hiyo Bwana Rugemalira akanufaika na mwanya huo, lakini sifikiri kama ingekuwa hivyo kama isingetokea rais aliyekuwa madarakani akafariki, kwa sababu kumbuke mshtakiwa mwenzake Bwana Seth Abinda yeye alitoka kwa majadiliano na serikali kama wengine wote tulivyofanya.
Umekaa gerezani tangu Juni mwaka 2019 hadi Februari mwaka 2022. Na haya ni mambo ambayo umeandika katika kitabu chako hiki In the Name of the President. Kitu gani ambacho ukikaa katika fikra zako kinakujia kila wakati?
Gerezani kuna vijana watoto wadogo sana ambao labda wastahili kuchanganywa na watu wazima. Kuna watu ambao walitakiwa labda wana matatizo ya akili, wanatakiwa wawe kwenye hospitali za watu wenye changamoto za akili, lakini wamewekwa gerezani muda mrefu. Lakini gereza kwa ujumla, mfumo wetu wa magereza upo kama mfumo wa kikoloni. Kwa mfano, unavyoingia gerezani unavuliwa nguo zote, uchi wa mnyama, Mbele ya kadamnasi na kukaguliwa sehemu zote za siri, na mnachanganywa na watoto na watu wazima, nyote mnakaguliwa kwa pamoja. Somo kubwa kwangu ilikuwa kwamba watu wengi waliokuwa wanafungwa kati ya miezi 6, mwaka mmoja, wengi wao naweza kusema labda asilimia 80 walikuwa wanarudi gerezani ndani ya mwezi mmoja. Somo kubwa kwetu ni kwamba gereza halisaidii kurekebisha tabia ya watuhumiwa. Linawatengeneza hao watuhumiwa waone kwamba labda gerezani ndiko nyumbani. Sasa tunatakiwa kupitia upya mfumo wa haki jinai na kuona kama unafanya kazi katika kuwafanya hawa watu wasiweze kujihusisha na makosa walioshtakiwa nayo. Jambo la tatu ni kusema kweli, ukatili mkubwa wa vyombo vyetu vya dola, hasa jeshi la polisi. Mimi nilikuwa nawaona vijana pale gerezani, wanaletwa wengine wakiwa wameumizwa vibaya sana, wamepigwa, wameumizwa, wengine wameng'olewa meno, wengine wamebanwa na vyuma kwenye sehemu za siri, wengine wanaletwa unaona kwamba huyu atakufa. Kwa hiyo kuna ukatili mkubwa sana kwenye vyombo vyetu vinavyofanya kazi, na bahati mbaya huu ukatili haukemewi, na haukemewi kwa sababu watu wanajiona kwamba tatizo la kuwa gerezani aliwahusu. Lakini jambo la nne ni kwamba thamani ya utu gerezani, hakuna thamani ya utu, na unapougua ukiwa gerezani ni jambo gumu labda kuliko jambo jingine lolote unaloweza kulipitia. Tuliona watu pale wanaugua sana, mchakato wa kufikisha hospitalini ni mgumu sana. Mimi niliugua kwa mfano, kupelekwa hospitali nilikuwa napelekwa na ulinzi mkubwa sana uliopitiliza, umefungwa pingu, kwa sababu tu ni kesi ya kisiasa.
Eric, umeandika kitabu kwenye kurasa zaidi ya 300. Ujumbe wako kwa maneno mafupi unaotaka kupeleka kwa umma wa ulimwengu ni upi?
Nchi kama ya kwetu Tanzania, tunaweza kuzungumza kwamba Rais Magufuli ametugawanya mara mbili kama jamii. Kuna wale wanaosema alichokifanya kilikuwa sahihi, kuna wale wanaosema kwamba alichokifanya hakikuwa sahihi. Lakini ni lazima ujue mustakabali mzima uliopelekea Rais Magufuli kuingia madarakani. Tulikuwa na chama ambacho kimekaa madarakani kwa miaka 63, na kukaa madarakani kwa miaka 63 wamekaa kwa kutumia mbinu mbalimbali, na mbinu nyingi zimekuwa ni za kuumiza watu na haki za binadamu. Labda naweza kukukumbusha tu, kumbuke kesi ya Bibi Titi ya aliyoshtakiwa kwa tuhuma za kutaka kumwondoa rais aliyekuwa madarakani wakati huo, Rais Nyerere. Hiyo kesi ni wazi inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapokuwa na shida kinaweza pia kuwakamata na kuwatesa watu ambao wako sehemu yake, hata kama leo watu wengi wanaamini makosa ya kuwa sahihi. Kwa hiyo kitabu changu siongelei tu kisa changu na uongozi wa Rais Magufuli, ninajaribu kuongelea siasa za Tanzania kwa ujumla na namna Rais Magufuli na kisa changu vinavyoweza kuingizwa kwenye siasa za nchi kwa mapana yake.
Najua kuna mengi ambayo tungeweza kuyazungumza katika hili, na kitabu hiki ni muhimu kila mmoja kukisoma. Una mpango wa kurejea nyumbani Tanzania katika wakati wa hivi karibuni?
Nitarudi ya nyumbani kujumuika na Watanzania wenzangu katika kujenga nchi yetu.
Mara zote watu wa namna yako mmekuwa mkitupia lawama serikali iliyoko madarakani kwa wakati huu, lakini wanasema labda nyinyi mnatumika na mabeberu mataifa ya nje kuvuruga amani na kuingiza mambo yasiyofaa katika mataifa kutokana na kalamu zenu.
Ukiwa mwandishi wa habari ambaye unajua shughuli zako vizuri, ukiona unasifiwa na serikali ujue kwamba kazi yako inatia mashaka kidogo. Kazi za kusema ukweli zina gharama yake duniani. Utaitwa majina yote, watu watasema unatumika, watu watasema kwamba kuna watu wana nia mbaya, lakini mimi sikubaliani tatizo la nchi yetu kwa watawala kutaka kutumia neno la kuvunja amani kuwazuia au kuwafunga midomo wale wanaoongea, lakini hiyo haitotuzuia kuendelea kusema ukweli siku zote.
Eric Kabendera, mwandishi wa habari wa Tanzania ambaye anaishi uhamishoni Uingereza, mwandishi wa kitabu In the Name of the President, kitabu ambacho kwa lugha ya Kiswahili kinasema maagizo kutoka juu. Nikutakia kila la heri na nashukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinagaubaga.
Ninakushukuru sana Bwana Sudi Mnette.